We cha usiku, kumbe jana hukumpelekea baba mwenye nyumba hela yake ya kodi.
Jana sikufanikiwa kupata ile hela niliyokuambia ninaisikilizia, ndio maana sikwenda kumpelekea.
Jitahidi tu umpe hela yake, maana leo amekuja hapa mchana na amesema hadi kufikia kesho jioni kama tusipolipa hiyo hela yake tuhame kwenye nyumba yake.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, hata sijui nitapata wapi hiyo hela.
Si umuombe mpenzi wako Alex?
Yule bahili hawezi kunipa 600,000 ya kodi.
Kwa nini asikupe wakati wewe ni mpenzi wake?
Aliniambia niende nikakae kwake ili niepukane na mambo ya kulipa kodi, nikakataa. Ndio maana nakwambia hawezi kunipa hela ya kodi. Huyu naye asitajwe.
Pokea sasa umwambie.
Halo,
Halo baby, uko wapi?
nipo nyumbani.
Njoo basi geto.
Siwezi kuja huko leo, akili yangu haiko sawa.
Akili yako haiko sawa kivipi?
Nadaiwa kodi hapa, yaani hata sijui nitaanzia wapi kuitafuta hiyo hela.
Sasa unaumizaje kichwa peke yako wakati mnakaa wawili?
Kodi iliyoisha Mona ndo alilipa, sasa hivi ni zamu yangu kulipa kodi.
Kwani hiyo kodi ni shingapi?
Nadaiwa kodi ya miezi mitatu shilingi 600,000.
Usijali, njoo geto nitakupa hiyo hela.
Kweli Alex utanipa hiyo hela?
Kweli nitakupa, we njoo.
Basi poa, nakuja.
Vipi, amekubali kukusaidia?
Ndiyo amekubali, ngoja niende, tutaonana kesho.
Poa.
Huyu cha usiku kashaanza kuwa tapeli. Si alisema hana hela ya kodi? Sasa hii 600,000 kwenye pochi yake kaitoa wapi? Naona amesahau kuwa mimi ni tapeli zaidi yake. Sasa kesho nitamkomesha.
Asante sana baby, yaani siamini kama kweli umenipa 600,000 ya kodi.
Usijali mpenzi, ni jukumu langu kukuhudumia.
Ngoja niiweke kwenye pochi kabisa.
Ukiweka hiyo hela kwenye pochi ukaporwa hiyo pochi huko njiani, usije ukarudi hapa kuniomba pesa nyingine.
Sasa niiweke wapi?
Si uweke kwenye mfuko wa suruali yako.
Ila kweli maana hakuna mtu anaweza kuja kunipora suruali.
Haya, nenda sasa ukalipe kodi ya watu.
Sawa baby, baadaye.
Poa.
Alex, kuna 600,000 yangu niliweka kwenye pochi ila sasa hivi siioni.
Hiyo 600,000 unayoitafuta ndo ile niliyokupa. Wewe ulidhani mimi ni mjinga nikupe hela yangu kizembe?
Nilijua tu hautanipa, ndio maana nikaichukua 600,000 kwenye zile hela zako ulizoweka chini ya godoro nikaiweka kwenye pochi yangu.